Za kikatiba haziwezi kutafsiriwa kama vitisho. Hivyo chama cha CCM kwa kutumia huyu kiongozi wasitutishe sisi Chadema. Tumejipanga, tunaenda kwenye ziara, tunaenda kuwatangazia Watanzania udhalimu ambao unafanyika, tunaenda kudai katiba mpya na tunaenda kumdai Tundu Antipas Lissu kwenye mikutano ya hadhara kama ikibidi, kama alivyosema makamu mwenyekiti Heche, kama hawatatusikiliza basi chama kitatangaza maandamano, na hiyo ipo kwa mujibu wa katiba ambayo nimesoma, kwa mujibu wa ibara ya 18, 20 na 21. Chadema inasikitishwa na mwenendo ambao viongozi wa CCM na baadhi ya watendaji wa dola wamekuwa wakitoa kauli za vitisho, chuki na unyanyapaaji dhidi ya wapinzani wa kisiasa, wanaharakati na wanahabari na wananchi wenye maoni tofauti bila kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa muda mrefu sasa tumeshuhudia kauli ambazo ni tatanishi. Tumeshuhudia kauli za aina hiyo zimeendelea kuwa kuharibu mazingira na maridhiano ya kisiasa, kuvuruga mshikamano wa kitaifa na kudhoofisha imani ya wananchi katika misingi ya utawala na wa sheria. Sisi kama chama tunasisitiza kuwa haki za kiraia na kisiasa sio zawadi kutoka kwa chama tawala wala serikali iliyopo madarakani. Ni haki ya kikatiba ya kila Mtanzania. Demokrasia haimarishwi kwa kunyamazishwa sauti za watu tofauti kama walivyomnyamazisha Humphrey Polepole aliyeketi kwenye kiti ambacho leo mwenezi wa CCM anakaa, na akatoa kauli kama ambazo anatoa kiongozi leo. Hivyo kiongozi awe na adabu, ajue kwamba kuna kesho yake. CCM sio watu wazuri, wanaweza wakamgeukia wakati wowote. Mwisho, tunaheshimu uhuru na maoni na tunataka sheria zitumike kwa usawa kwa wote bila kujali itikadi ya siasa. Badala ya kuendelea kuzusha tuhuma zisizo na ushahidi, kiongozi na Chama cha Mapinduzi dhidi ya Chadema, tunaitaka CCM na utawala wao haramu kuelekeza nguvu zake katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi, ikiwemo ugumu wa maisha, kupanda kwa gharama za bidhaa na ukosefu wa ajira kwa vijana, pamoja na kushughulika hoja za uwajibikaji wa matumizi wa fedha za umma ambazo zimekuwa zikibainishwa mara kwa mara katika ripoti za mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa hesabu wa serikali za serikali CAG. Sisi kama Chadema tutaendelea kutetea haki za binadamu, tutaendelea kutetea wananchi, lakini tutaendelea na madai yetu ya katiba mpya na kutetea utawala wa sheria.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.